One thing, Mteso sio mtu wa social media. I want to clear something out here. Mteso sio mtu wa social media. I have talked to the Mteso guy. Mteso walikutana and I think Mteso is very innocent. Na ebu look at it this way. Si ndio alikuwa next of kin? Si angetaka angekatalia kuwa next of kin. Huyo Mteso anajua so many things and Milly alikuwa amedisclose so many things to this guy. Na this guy as mnamuona hivi amesimama na Brayo behind the scenes. Huyo mtu sio wa social media na si amedate Milly when Milly didn't have money. Sawa. So Mteso amedate Milly when Milly didn't have money. I think Milly had money ile past relationship yake, but he Milly didn't have money. For your information, don't be surprised, labda hata ni huyu Mteso alikuwa anamsupport. Cause huyu Mteso haongei story mob. But then amecheza chini kama hataki social media, hana social media account, hana TikTok, hana Facebook, hana. What are you cooking? What are you cooking? Okay. So huyu Mteso mwache kumpiga tena sana vita. Ni mtoto tu wa mtu, ni mtoto wa watu tu kama nyinyi vile nyinyi watoto wa wenyewe. Huyu alijipata tu, yani by the way mzee amejipata in the middle of a lot of drama enye hakuwahi expect atakuwa. Hiyo hata mimi that is what I would, that's my take, but sitaki kuicomment hapa. Kuna mtu amesema somebody else made her bankrupt, possible, but I don't know. Unajua pia sasa maisha ya Milly huwezi jua. Pia Milly hakuwa anaishi maisha kidogo. Sawa, msilie hapa yake nifungiwe live. The other time, kuna time nilikuja live na ikafungwa. So yeah, ilifungwa. Me I didn't know. Waliniambia tu you stay like for 2 days ndo niweze kwenda live. So me I am here to just give you a honest story enye maybe itawapatia a little bit of closure. I'm not the one to give you closure, but at least mi sijui kublock na sijui kuweka moderators. I am not here, I don't know. Maybe somebody to help block watu wa kulia. Okay. Hata nikiblokiwa ati live ni sawa tu, msimind. Msimind me, hainisaidii sana. Aha, walikuwa wamesema azikwe kwa cemetery. But my suggestion is that is I'm entitled to my own opinion. Kama imagine wangetafuta tu kaland kadogo tu mahali Milly atawekwa, alafu Brayo atengenezewe kanyumba kadogo tu, hata kama ni ka one bedroom, mtakuwa mmesaidia huyo mtoto because after Milly na Brayo aishi, labda maybe mumsupport, mumpatie job. Kuna watu wawili wenye naonea huruma sana hapo. Hata shida sio Sheila, Sheila ataenda kwa baba yake. Brayo ako na nyinyi, mtamsaidia. Those two sister na brother mwenye Milly alikuwa anaishi naye wataenda wapi? So kindly tusaidie watoto. Na ingewezekana watoto wako wanne wangesaidiwa tu wote vile Milly ingekuwa poa. Huyo mwenye amesema chukua wao, si wako na family? So unaweza chukua watoto wa wenyewe hivyo kama hujapatiwa ruhusa. Mi si mind, mi I love kids. Na hakuna kitu kubwa watakuja kula kwa nyumba yangu. Imagine hakuna kitu kubwa watakula kwa nyumba yangu. Ni baraka tu nitakuwa napata kutoka kwa Mungu. So sioni kitu kubwa. I wish mungekuwa kwa ground mngeelewa ni nini ninaongea. Sasa hamwezi elewa as much as mnasema oh, si wako na family, si wako na family, hamjui. So watoto ni wawili na bado wako primary schools. Ni watoto wadogo by the way. Na wameishi na nani tangu mama yao, mama yake na Milly akufe, ni Milly ameishi nao mpaka sasa. So Milly ndo alikuwa mama yao. Aki, I don't know. I don't want to give you nini, sijui age zao, lakini najua ni watu wadogo wako primary.
Sheila ako year 9 Oshalalji. It's a British system. Na ni hao watoto hawana baba. Baba yao mama yao alikuwa Milly. Hawana baba. Kina Milly hawakuwa na baba. Me, that's what I know. According to what Milly ever told me. Hakuwa na. Mi nilikuwa najua Milly ni orphan. Karibu. The people who are coming kwa matanga, karibuni. Mtatusaidia sana. Na kindly, even if you are a friend na ulikuwa unajua Milly, shikilieni hao watoto pia. Tufanye, we do it together, tuone vile hao watoto watasaidika.